Samahani mzee Mucha, samahani kwanza kwa kusimamisha hapa, na pia samahani kwa ile ambalo unataka kuliongea. Pia nadhani unajua mjukuu wangu alichofanya kwa mjukuu wako, lakini hawa ni watoto tu. Sasa sijui tunaliwekaje hili swala mzee mwenzangu, mimi na wewe.
Kwa sababu naona toka ulivyonisimamisha na kuniuliza, naona unaniambia habari ya utumbo utumbo tu, ila sikufahamu nini unachozungumza. Msamaha huo unaniomba mimi msamaha wa nini? Na mjukuu wako tayari ameshaharibu kwangu, mjukuu wako tayari ameshafanya madhara kwangu, ila mimi ninachosema, mimi sina haja ya msamaha na mtu.
Sikiliza mzee Mucha, nisikilize. Ugomvi wa mimi na wewe, chuki unazonichukia mimi, bakia kunichukia tu, lakini je, mjukuu wako na kile ambacho alichokibeba mjukuu wako ndani ya tumbo lako, pia unamchukia mjukuu wako pia?
Tala! Angalia umri, na mimi sio umri wako. Wewe ni mkubwa sana, mimi bado mdogo. Tena bibi, afu ulingani na mimi kuniita tuwe tunakaa kaa tu tunazungumza zungumza. Unajua mimi nakuogopa sana, afu nakuheshimu. Wewe ni mchawi, hata mjukuu wako umemweka mchawi, na unatarajia hata na yule mjukuu wangu sina naye umweke mchawi pamoja na hicho kitu unachokizungumzia. Mi sijui kama Sina ana nini, na sijui kama Sina ana kitu gani, na sielewi Sina ana maumbile gani, sijui.
Sawa, we nikatae, lakini mjukuu wangu kashaunganisha kwako.
Nimeshakwambia
Unakataa leo, lakini kesho utakubali. Yaishe, naomba nisamehe, na uchawi wangu naomba nisamehe.
atakusamee Mwenyezi Mungu, sio mimi.
Inshallah.
Kama yule mtoto itakuwa amezaliwa kwenye familia yako, atakaa naye beka. Kama yule mtoto itakuwa kama amezaliwa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, atakaa nyumbani. Sina haja, manake mwanzo wa hilo ndio mnataka baadaye ndoa, baadaye amuoe, aolewi kwenye familia ya wachawi. Sitaki, nenda zako.
Masite, Masite,
Jamani,
shoga, we udugu una, we udugu una na we udugu hutaki. Hivi Masite kweli we habari za kuweza kutembea na mzee Mucha, mimi nikambwe na majirani?
jamani, kweli
Mie mbona ya kwangu wewe nakugaia langu mie, nikiamka kitandani tu kanilipwa jambo saa 12, 12:30 nipo kwako. Nikitupa jambo saa 6 mchana, saa 6:30 nipo kwako. Hivi kweli leo hii tulivyokuwa udugu mimi na wewe tulivyokuwa mapacha, kumbe udugu wako wewe wa kiroboto ukikaa kwenye mwili wa mtu unatoka funza eh? Wewe kumbe ufai eh?
jamani,
Kumbe si mtu wewe.
hayo udugu wangu, sio kwamba mimi nina nia mbaya na wewe, mambo taratibu ndugu wangu, mambo mazuri hataki haraka.
Utaratibu unapanga harusi na kikao cha harusi kusema ndio unapanga. Wewe mie unifai, wewe sio shoga, wewe sio rafiki. Urafiki wewe rafiki gani? Mie jambo langu ndo alipoi nalileta hapa kwako mara moja tu. Mie tena kifua changu hakiwezi kubeba joto, nikilipata nimelileta, nikilipata nimelileta. Wewe ukaniambia unasikiliza, unajipanga, unajipanga jambo gani? Eh? Au nyumba unataka kutengeneza nyumba umeweka msingi sasa unataka kupiga linta baadaye ndio mapanga wewe hapo kwangu mie. Sio kweli, shoga. Mie udugu hapa leo nimemaliza.
Shoga yangu nisikilize tena, nisikilize kwa makini shoga yangu. Hao watu wa Mbeya na wanafiki wanataka watufundishe nini? Ushoga wetu wametuona wenyewe tunapendana kila tunapokwenda kama mapacha. Nguo yako nguo yangu, kiatu wewe kiatu mimi.
Masite, ugomvi umeutaka wewe, kutokuongea na mimi umepataka wewe, kugombanishana umetaka wewe, hajatoka mnafiki yote, ila wewe ushoga wako ni ushoga wa kinafiki. Mimi ushoga wa kinafiki siwezi, maana mimi kishakujua mnafiki na kana wewe mbali mita 100. Kwa hiyo kuanzia leo ushoga naachia hapa, kila mmoja awe na 50 zake. Kwa hiyo tutaonana huko kwenye mitaa, tukionana tutaonana mitaani, lakini mimi na wewe tena ushoga wewe mie haunifai kabisa, nakwambia. Yani wewe sio rafiki. Haiwezekani kitu hadi waniambie majirani. Ina maana ulikuwa unanisubiri mimi uje kunihadisia kipindi hiko imekuwa nyumba kusema labda unaanza msingi, sasa unataka kuweka linta ndio uje unihadisie. Sio kweli, mimi siwezi.
Uchumba wenyewe ndo kwanza umeanza shoga yangu, si unajua binadamu naweza nikasema akaja akaniminya jambo lenyewe lingekuwepo kweli jamani.
Ushoga nilivyouaga nimeuaga kweli. Yaani mimi sitaki usinichi. Na ninaongea sidanganyi, naongea kutoka moyoni. Udugu umeishia hapa. Wewe sio rafiki, wewe mnafiki.
Poa mamtu. Poa wewe.
Sharudi.
Wewe kunipa taarifa kama nitakukuta huko.
Nimekuja sijakukuta. Halafu hivi kile nilichokiona ndicho kinachoendelea kweli? Mimi kuliko niambia kuwa unafanya kazi kama ile. Hata siku moja unakuja unaleta huduma, unaleta matumizi, uje kuniambia hata siku moja kama unafanya kazi kama ile. Nijisikia vibaya. Mimi kwa upande wangu nijisikia vibaya tu kwa sababu sikuwahi kutegemea kama mimi nitakufanyia uishi vile. Labda mimi ndio sababu ya kupitia yote. Bila mimi labda usingepitia magumu yote, nimekuona. Hivi hujali mwenyewe, hujali kuhusu afya yako, ufikiri chochote kile.
Tina.
Nilisikia vibaya kweli, nilisikia vibaya, sikutegemea hata siku moja kuona kwenye hali.
Sio nafanya kwa ajili ya nani? Mimi mwenyewe ndo naijua. Sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Lakini mimi ninachoface maisha ya huyu mtoto. Mimi katika maisha yangu mimi sikuwahi kupata mapenzi ya baba. Sikuwahi kupata mapenzi ya mama mimi ninavyoniona. Mimi nimelelewa bibi yangu hapo. Ana lolote ana chochote. Asubuhi andazi moja mimi naondoka zangu. Na sio kama mimi shule nilikuwa sipendi. Au mimi shule sielewi. Lakini kwa inanibidi mimi nifanye kama vile. Mimi nimezaliwa katika maisha magumu. Na vingine vimenilazimisha mimi kuingia katika makundi yale. Mimi sikuwahi kuona furaha ya baba yangu au furaha ya mama yangu. Ila mimi nachojali huyu mtoto anakuja. Sitaki kuishi katika mazingira mabovu. Mimi sitamani kuja kumwona mtoto anakuja kuwa mwizi.
Lakini sio kivile. Hivyo nilikuwa unajitesa, mimi nimeumia, yaani unakuona kabisa unafanya kazi ngumu. Sio kivile. Nimeumia Bakari, nimeumia. Samahani kama unafanya yote kwa ajili yangu.
Ndio maana baba yake anapambana. Mimi napambana kwa ajili ya mtoto. Mimi nahangaika kwa ajili ya mtoto. Na hakuna ninayemwangalia. Hakuna mnachokitafuta zaidi ya faida yake huyo. Mimi nakuja kwa mwanangu aje kuwa kidume. Pambanaji. Sio kutegemea vya watu. Lakini hayo yote acha. Mimi sitaki niishi hivi. Mimi sitaki mwanangu aishi kama mimi. Hamna. Mimi nampambania kijana wangu. Usiogope.
Mbona mang'aa? One time moja, mbona ndoto inajirudia sana? Eh? Haitakuwa yule malume hajafa nini? Alafu mbona kila siku najirudia hii? Unajua katika harakati za mtu mweusi, ujue sikute yule mwanangu kaenda kuniloga, ujue yule. Katika maisha ya kweli ujue yule jamaa ujue inaweza kawa kaniloga ujue. Haiwezekani mtoto mimi nijirudie kila siku. Da. Sasa hapa subiri nirudi kwa Sagodi kwanza. Hapa subiri nianze kupiga kitabu ni swali kwanza. Ili kama kuna uchawi wowote au ndumba kibibi cha mtu hapa. One time moja kikate. Nisubiri kwanza nirudi kwa Mungu hapa. Sagodi simama nami.
Kwa madogo. Wakasema unajua tumetulia kichizi wanangu, hata yeye kuona wanangu umeona. Kwa wadogo beka. Mbona zingua mdogo wetu naye
Kwa pita watu mbona mimi sikuelewi mwanangu, gani ambazo unaleta mwanangu eh?
Oa oa. Wewe vipi mwanetu, mbona
Mbona mnafanya bishi alafu mnaleta na habari za kijinga wanangu eh?
Vipi wewe?
Oh, wewe tena ndio nyamaza kabisa, wewe ndio nilikuwa na oh, unasikia mtoto mdogo.
Wewe mshamba mmoja, acha kuchukulia poa.
Oh, sikiliza. One time moja. Oh, sikiliza one time moja.
Beka beka tulia.
Sikilizeni wanangu, sikilizeni.
Oa tulia. Oa mbona kama hivyo?
Ushamba ambao mnaoleta mimi shaujua.
Nani kaita ushamba?
Nyinyi mnapiga issue hapo hela mnakaa nazo wenyewe.
Nani kaita ushamba?
Sasa mtoto mimi nakwambia mimi nataka hela yangu, mimi nataka hela yangu.
Acha kuchukulia poa wewe. Kwa moyo.
Mimi nataka hela yangu.
Oa madogo. Tulia acha. Wape nini mdogo wetu wewe? Sikia.
Wenzetu afanyisha kwa ajabu. Bakari, tuondoke mdogo wetu, tuondoke. Wewe tuondoke.
Afadhali mlivyofika muda mwafaka, mgonjwa wangu nilikuwa nimeshamgusa. Kwa hiyo mnaweza mkapitia hapo dirishani mkapata dawa na maelekezo yote yatapata hapo dirishani.
Asante sana madam.
Asante.
Asante pia. Binti, hii saa umeitoa wapi?
Alika Bakari.
Bakari, saa umeitoa wapi?
Saa kwangu.
Kwa hiyo mimi saa yangu sijui.
Eleza tu ukweli kwa wewe ni mwizi.
Wewe vipi? Nani mwizi kati saa kwangu wewe vipi?
Wewe mwizi, mtaa mzima tunakujua. Mwizi mkubwa, hiyo saa itakuwa umeiba eh. Mwangalie sura yake haina hata haya.
Nimekumbuka. Wewe mwizi nani wewe ndio mambo yako utakucharaza ile saa kaitoa wapi? Saa nimenunua wewe vipi?
Sio alikuona wewe ni mwizi, yaani wewe ni mwizi sana tu.
Au mmesahau kama tuko hospitali jamani?
Mwizi huyo.
Sasa ndio upige kelele kama hivyo.
Kwa hiyo unapokuja nyumbani nachukua vitu.
Wapi? Hiyo saa kwangu nimenunua. Na wewe nimekwambia nimenunua, unajua wapi vipi?
Mpaka saa.
Chukua saa.
Hapana. Hapana, mimi siwezi kuchukua kwa sababu sijui kachukua vitu vingapi.
Mama tu pokea saa yako basi, hata useme umpeleke huko sijui wapi huko, umpeleke polisi, hana yote. Bibi yake mwenyewe hana hata mia ya kukulipa.
Kwa kunizalisha mimi kwa sababu ya saa.
Kwa saa bwana.
Wasingesema watu wazima wote, watu wote wakae wakuseme wewe kweli, hata kama saa zinafanana Bakari. Umemvua nguo, umemvua nguo mbele ya kila mtu hapa.
Mimi naona tu tuondokeni tukaongelee nje kwa sababu hapa kuna wagonjwa ili tujue tunafanyaje.
Sesi, ingia.
Mambo shoga yangu.
Poa. Karibu.
Siku hizi unitafuti, yani uko bize na mimi. Shida ni nini ndugu wangu?
Hamna, niko busy tu na mambo yangu.
Hadi kwangu mimi ubize udugu wangu?
Tatu. Kwa hiyo timizi mimi siwezi kuwa busy peke yangu mpaka niwe na wewe. Alafu nataka nipumzike. Kama una cha kuongea unaweza ukaenda.
Sikia. Mimi sija hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa kile nilichokifanya.
Aha, kwa kumbe umetambua kosa lako eh? Yaani wewe unajitia mjuaji sana wewe. Wewe unajitia kila kitu hapa chini ya jua unajua. Kisa unaitwa Tatu basi unajitoa namba moja unajua, namba mbili unajua, mpaka na hiyo namba ya tatu yenyewe. Dunia hii ndugu yangu imeharibika. Si unaelewa mdogo wangu? Huko kujitia wewe unajua kuchamba, unajua kuongea, sijui unajua kufanyaje. Sio wote wanaochamba kwenye hii dunia. Utakuja kumchamba mtu na mdomo ataugeuza huku kwenye uchogo, sasa utaongeaje? Na hiyo tabia yako ya uchonganishi mimi ndio iliyonifanya mimi nikae mbali na wewe. Wewe rafiki yangu wewe ni mchonganishi. Yaani ni mchonganishi kiasi kwamba sasa hivi umemchonganisha Beka na Sina, hawana maelewano yote sababu ni wewe. Unaona mazuri haya?
Sijafanya hivyo kwa makusudi. Nimegundua kuwa Beka ndo chanzo cha Malima kuwa vile, na ndio maana hasira zote ziliishia kwake.
Hata kama Beka ndo sababu. Haya, huyo bi mzuri naye kakufanyaje mama watu unamsakama mtu mzima yule usiolingana naye hata bibi sijui kama unaweza kumuita bibi. Unamsakamia nini yule mama?
Nisamehe rafiki yangu.
Jifunze kuishi na watu, jifunze kuwaheshimu watu, jifunze kuishi na mdogo mkubwa. Kila mtu yuko sawa kwenye hii dunia. Usione kwamba wewe ndio uko hapa wengine wako hapa. Hapana. Kila mtu wewe ukijua wa huu, wenzio wanaujua wa huu. Watakuja kukugeuza mbuzi wewe. Niko hapa nimekaa.
Sawa ndugu wangu, nimekuelewa. Nimegundua kuwa Malima anatoka na Jamila Kibrutus.
We, Jamila huyu huyu?
Ndio, ndio.
Yema we. Dunia imeshaisha. He. Lakini sasa rafiki yangu, unaachana naye au unaendelea kuwa naye?
Sasa ndafanyaje? Hata ambulance yenyewe inatembea huku inalia. Siwezi kumwacha.
Sina cha kukushauri ndugu yangu.
Ah, mimi nimefurahi kukuona, ngoja mimi niwahi.
Haya.
Nimewaiteni hapa, kuna kitu nataka niwaambie, na jambo kubwa lenyewe kuhusu swala la ndoa mimi na Bi Mzuri.
Lakini baba, hujaona wanawake wengine zaidi ya hiki kikongwe.
Wewe naomba unyamaze.
Lakini kumbuka mjukuu wake alikuletea shida.
Sio sawa, hapo unachukulia poa, ameshakuona. Usinibinulie macho yako mimi.
Sijakuja hapa kuwaleta nyinyi kuja kulumbana. Naomba muwe na adabu na taazima, mnisikilize mimi ninachokiongea. Mnisikilize mimi ninachokiongea.
Wewe, kumbe wewe swala kwa umening'ang'ania sana. Muda wote nyinyi mlikuwa wapi mpaka sasa hivi mnajifanya kuja kuwasumbua watu na kuona kuoana? Nyinyi mngeita watu wenu mngekaa huko mngeoana biashara ingeisha. Kutusumbua sumbua tu saa hizi bwana, sisi tuna mambo yetu.
Deka, hebu kuwa mpole na wewe una yako mangapi ambayo kakusaidia huyu?
Ah, bibi kulikatusaidia mangapi vipi bwana? Mangapi vipi?
Kwa hiyo unaona mimi sina muhimu kwako.
Ongea mtaona.
Umenielewa? Lengo Bi Mzuri nahitaji nimuoe, na sasa hatimaye ndoa ishafikia ukingoni. Ndoa imeshafikia ukingoni sasa. Nataka ukamfikishie taarifa hizi babu yako, na ndio maana nimekuita wewe pasipo kumuita babu yako. Yeye atake asitake, lazima awepo, na yeye nitamchagua mwanakamati mkubwa wa kuisimamia ndoa yangu. Mimi yule kama rafiki yangu, ndugu yangu, lakini nikaonelea nikaona simuite yeye, nikute wewe mjukuu wake, hizi taarifa utamfikishia. Nadhani umenielewa binti. Kama swala sasa limeshakuwa. Baba, hebu njoo kwanza. Hichi kikao kinakuhusu. Naomba kae pale. Kaa pale. Hichi kikao kinakuhusu wewe.
Ndio jezea jezea watu. Sasa wewe kwenye kikao kinamhusu nini? Kwa babu kaa vizuri wewe, mboi vipi wewe?
Poa mdogo wetu tula.
Hata kuleta mikiki yako wewe.
Oya. Oya, usilete habari za kishamba wewe.
Naomba mtulie.
Si huyu mtoto mdogo ananiambiaje mimi hivyo mzee wangu?
Na lengo kubwa sana la hichi kikao baba, mimi nahitaji kuposa. Nahitaji nimpose Bi Mzuri. Lakini sasa siku ambayo nitakaoa mimi, nitaoa mimi saa 10, saa 11 na kuwezesha binti yangu Tatu. Maana sasa miezi ishapita. Mimi naoa saa 10, wewe utaoa saa 11. Hakuna mjadala hapo.
Sasa mzee wangu, sasa mbona inakuwa ghafla alafu sisi tulikubaliana miezi 6, sasa hivi ndo kwanza mwezi wa 4 huu.
Tumekubaliana miezi 6, lakini mimi nilishasema ishapita miezi 3. Hiyo inatosha.
Haina shida mzee wangu. Sasa one time moja sisi tuna ndugu ujue wapo wapi mikoani. Sometime ujue wana ndugu wanataka kuja katika mambo kama hayo, ujue wanaweza kaona ile kama wanataka kushiriki na sisi.
Sema wewe shungu, acha ushamba. Sasa kwambia wewe toa hata 2000 uoe mtu kamstiri uchula.
Wewe tena ukome, mimi sio mwanamke wa 2000.
Wewe vipi wewe? Wewe nani? Kwa nini timu wa vumbi tu mtaani? Si bora kama kutoka kustiri tu.
Oa mdogo wetu kwanza tulia.
Kwani unatakaje? Wewe mbona hapo unatia maneno?
Maisha kweli, ujue maisha kweli sio kweli, ujue hiki kikao ujue kikuhusu.
Nenda babu. Nenda babu.
Baridi faza.
Swala la ndugu zako liko mikoani, hilo sio tatizo. Sasa hivi mambo ya kisasa, simu zipo, inabidi uwapigie, jamani, kuna 1 2 3 4 5 6, basi. Umeelewa?
Ujue faza tatizo sio kama tatizo kuoa. Ujue swala la mahali wewe mwenyewe unajielewa mwenyewe katika masuala ya mpunga, ujue mambo ya hela wewe unakuwaga mtu wa tofauti kabisa wewe.
Mali yangu utatoa mwanangu, sasa sitoe mali.
Umeona?
Utaona kukubalia kidini twenda kwa
Dini ndio ipo hivyo, utatoa nusu, kilizobaki mtalipana kidogo kidogo. Sawa mwanangu? Kati ya mali yako atakupa nusu, ingine mtalipana kidogo kidogo. Umeelewa?
Ah, kwa hiyo nusu.
Utatoa nusu, ingine mtamalizana.
Sio unatoa nusu tena na kwa nini ngolo wanje?
Haina wasiwasi. Muoane, Mungu ajue Tatu Na mtu wake amefunga ndoa, na ndio maana nataka na mimi Mungu ajue mzee Mtaula na Bi Mzuri wamefunga ndoa. Kwa hiyo napata baraka, napata baraka mbili. Nimemaliza, unaweza kuondoka hapa tena, hakuna maswali.